Ndugu zangu waombolezaji, ndugu zangu wanafamilia wa mpendwa wetu Anna John Mwaifela, naomba maneno haya ya Injili ya wape matumaini. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wapendwa, kifo hakizoeleki, lakini kimbilio letu ni nani? Tumkimbilie nani tunapopatwa na msiba wa wapendwa wetu, watu wa karibu, mtoto, mke au mume, mzazi, jirani, mwanajumuiya? Tumkimbilie nani? Maana kifo hakizoeleki. Wapendwa, kimbilio letu ni Kristo. Kimbilio letu ni Kristo kwa sababu yeye anajua nini maana ya kuteseka, anaelewa nini maana ya kufa, na anaelewa nini maana ya kufufuka. Ndio maana kimbilio letu ni Kristo, kwa sababu hakuna ambacho hakupitia isipokuwa tu kutenda dhambi. Na kutenda dhambi ni nini? Kule kukataa na kukiuka kufuata na kuishi upendo wa Mwenyezi Mungu. Yeye hajakiuka hicho. Ndio maana yeye ni kimbilio letu. Yeye ni matumaini yetu tu, kwa sababu anajua nini maana ya kuteseka, nini maana ya kufa na nini maana ya kufufuka. Ndugu zangu, nasisitiza katika hili kwamba tumtegemee Kristo na si mwingine katika maisha yetu, iwe ni wakati wa huzuni, iwe ni wakati wa furaha, iwe ni wakati wa sintofahamu katika maisha yetu, kwa sababu yeye amepitia muda na wakati wa sintofahamu katika maisha yake. Naomba twende katika bustani ya Gethsemane. Ule ulikuwa ni muda wa sintofahamu. Ndio maana hakuchelea wala hakusita kusema, E Baba, ninakuomba kikombe hiki kiniepuke, si nitakavyo mimi, bali malengo yako yatimizwe. Huyo ni Kristo. Huyo ndiye ambaye ni Kimbilio letu. Huyu ndiye ambaye anaweza kutusaidia sisi tulio hai, tunaomlilia mpendwa wetu Ana. Ni yeye ambaye ni kimbilio letu. Kwa mpendwa wetu Ana, yeye amepumzika, anamtukuza Mungu, anatutazama huko aliko, kwa sababu aliamini na akajikita maisha yake katika kumkimbilia yeye anayejua nini maana ya mateso, nini maana ya kifo na nini maana ya ufufuko. Wapendwa, sisi ni wana wa ufufuko na tuko kwenye kipindi cha Pasaka, kipindi cha ufufuko, kipindi ambacho dhambi na mauti hayana nguvu tena katika maisha yetu, mimi na wewe, kwa sababu ya kuamini kwetu, kwa sababu ya kumtegemea na kumkimbilia Kristo, yeye aliyepitia mateso, aliyepitia kifo na aliyefufuka. Nawasihi na waombeni tuyaelekeze macho yetu, mawazo yetu, mitazamo yetu katika Kristo, ili basi siku, muda, mahali na namna kifo kitukute tuko tayari na tuweze kufufuka na Kristo mfufuka. Hayo yanawezekana kwa kutokufa kwetu angali tu hai, kwa kutokufa kwetu angali tu hai. Maana kuna kukufa kwa roho na kuna kufa kwa mwili. Kufa kwa roho ni kule kutokutambua nafasi ya upendo wa Mungu, nafasi ya huruma ya Mungu na nafasi ya msamaha wa Mungu angali tu hai. Na kufa kwa mwili ni pale ambapo hatuonani tena na huyo mpendwa wetu au hatuonani na watu wengine, ndipo kama alivyolala mpendwa wetu Ana. Sasa sisi tusife roho, tusife roho, kwa maana ya kwamba tusichoke kuomba msamaha wa Mungu, huruma kwa Mungu, na tuishi katika pendo la Mwenyezi Mungu. Hapo roho yangu na roho yako haitakufa. Hivyo tukifanikiwa kulinda dhamana hiyo ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu ya kuhakikisha kwamba tunaishi katika pendo la Mungu, tunaishi katika kutafuta huruma ya Mungu, tunaishi kutafuta na kuomba msamaha wa Mungu, roho zetu zitabakia hai mpaka mwisho wa dahari. Hata mwili huu utakapokufa, Kristo hafi. Ana hajafa. Ana maisha yake yamebadilishwa tu. Kule kwetu kuonana naye uso kwa uso ni kitu ambacho hatunayo na Ana, lakini katika ulimwengu wa roho tuko na Ana. Ndio maana kuna kanisa la watakatifu, kuna kanisa la wanaohiji au wanaosafiri, na kuna kanisa la walioko toharani, wale wanaopitia utakaso, kusafishwa kwao ili